Okay. Kwa majina wale ambao mnanijua, Nuru Maloba Okanga from Kakamega County, Matungu constituency, Kholera Ward, MCA Osama and MP Peter Oscar Nabulindo, Governor Barasa, Senator Boni Khalwale, Women Rep Alice Muhanda. Nataka niongelee kwa mambo kadhaa ambao hii mambo inahusu nchi yetu ya Kenya na wale pia ambao wanakaa katika nchi yetu ya Kenya. Na tunaelewa ya kwamba nchi yetu ya Kenya ni nchi ambayo inapenda demokrasi ikiongozwa na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, kwa sababu tunaamini ya kwamba yeye ndiye ameleta hii demokrasi. Sababu wakati wa Moi lazima ungeenda kwa Moi umbegi, upige magoti, ufanye sarakasi ndio Moi alete at least kwako kama ni 5,000. Lakini tunashukuru Mheshimiwa Raila Amolo Odinga amepigania hiyo demokrasi, kaleta katiba na kaunti ni 47, na katiba inasema ya kwamba ni lazima rais afanye maendeleo kwa kaunti zote. Hiyo sio tafadhali. Bwana William Ruto, lazima ufanye maendeleo kwa kaunti zote, si ya kwamba ati lazima mtu akuje kwa government ndio mfanyie maendeleo. Hiyo ni kugeuka katiba yetu ya Kenya. Katiba inasema it is the must rais afanye maendeleo kwa county 47. Nataka niongelee mambo ya Hustler Fund kidogo tu, kwa sababu tumeona mahustler wamesherekea, oh, wamepata pesa sijui sasa nataka niwaambie mahustler wale ambao wanafurahia sijui wamepata pesa, hakuna pesa umepata, ni jela unatarajia kwenda. Kwa sababu mimi kama Okanga huwezi niambia utanipea 500 ati nianzishe nayo biashara. 500 hiyo ni pesa ya unga mbili na sukuma, na kuna watu wako njaa wengi sana hapa nje, watu wako njaa. Ukiniambia ati mtu mwenye hana 10 bob akope 10,000 ama 20,000 aanzishe biashara, hiyo ni ngumu. Hiyo ni kama sasa venye Gachagua alisema hawa mahustler wote washikwe wafungwe, na itakuwa hivyo. Nataka niongee kuhusu mambo ambayo inaendelea katika nchi yetu ya Kenya, kwa sababu tumeona wakati William Samoei Ruto ameingia kwa power, ameanza kutumia power vibaya. Kwa sababu gani? Ofisi ya DPP Noordin Haji ni independent, haifai mtu yoyote ahusike pale. Tumeona ya kwamba William Samoei Ruto pamoja na Rigathi Gachagua wakati wameingia kwa ofisi wametumia mamlaka vibaya. Kwa nini nasema wametumia mamlaka vibaya? Wale watu ambao wamekuwa na kesi wote zimetupiliwa mbali. Yaani tumeonyeshwa ya kwamba unapokuwa na pesa na wewe ni kiongozi kwa serikali, ama kama wewe si kiongozi lakini uko na pesa, basi inaonekana unaweza ua mtu pale nje na uende kwa court uhongane huko pesa na utoke. Hiyo ndio Kenya yetu tunakaa sasa hivi. Tumeona ule mama ambaye aliua bwana yake, na ni uchungu sana ati DPP ameondoa hiyo kesi, ati hakuna ushahidi. Hiyo ndio nchi sasa tunataka tukae. Ati mimi bibi yangu aniue, alafu kwa sababu ako na pesa, kwa sababu alikuwa anaania MCA ama MP ama women rep, aende pale aongee na Ruto, Ruto aende aongee na DPP, DPP withdraw hiyo kesi. Hiyo ni uchungu kwa wale ambao hawana pesa na ni furaha kwa wale ambao wako na pesa. Kwa hivyo pia ninashauri wale ambao mabwana wako na pesa na mabibi ambao wako na mapesa, wale wazee ambao mmetengeneza mali, mjiandae mabibi zenu kuwaua, kwa sababu wanapowaua, hii government ya William Samoei Ruto itaangalia ile pesa umeweka kwa meza, haiangalii evidence. Evidence ndio hii hapa, pesa ndio hii hapa. DPP anaangalia huko, aangalii mambo ya evidence. Evidence weka kando, lakini pesa weka kwa mfuko. Kwa hivyo mimi nahurumia sasa wale watu ambao wametengeneza pesa.
Na wanashindana wakigombana kwa hiyo nyumba kuhusu hiyo mali. Siku moja, unajua mwanaume akilala anang'orota kama ng'ombe. Siku moja bibi yako ataamka usiku akudunge kisu naenda ahongane kwa DPP na hiyo kesi itupiliwe mbali, wewe umezikwa, aendelee na pesa kukula mali. Kwa hivyo tunataka tushauri William Samoei Ruto, mimi kama opposition leader katika nchi yetu ya Kenya, youth opposition leader, nataka niambie Rigathi Gachagua na William Samoei Ruto. Wakati William Samoei Ruto ulinyang'anywa maaskari wakabadilishwa, ulisema ya kwamba ati watu wakiwa kwa power wanatumia power vibaya, ukakashifu Uhuru Muigai Kenyatta, ulimkashifu mbaya, na alikuwa tu amebadilisha hizo vitengo, wakaleta AP kwa boma yako, ukakashifu ukasema ya kwamba William Uhuru Muigai Kenyatta anatumia power vibaya. Imekuwa aje wewe kama ambao ulikuwa deputy president na ulikashifu ile kitu Uhuru Muigai Kenyatta alifanya kubadilisha maaskari kutoka kwako, imekuwa aje wewe kama umeingia kama president, imekuwa aje umeanza kunyanyasa wale walanyasi, umeanza kudhulumu, yaani unafanya vitu kwa sababu uko kwa power. Ruto, mimi nataka nikwambie, mimi kama Nuru Maloba Okanga, na mimi naongeanga bila uoga. Na nchi yetu ya Kenya, nimeona watu wengi wakinipigia simu, oh wataniua, oh watafanya nini. Mimi nataka nishauri William Samoei Ruto. Moi alikuwa president akatoka, Kibaki akaingia ametoka, Uhuru ameingia ametoka, tulianza na baba Uhuru akatoka. Kwa hivyo mimi nataka nikwambie, wewe sio rais wa kwanza wa jamhuri yetu ya Kenya. Kulikuwa na Kenyatta, tukaingia na Moi 24 years, Kenyatta alienda 15 years, Kibaki ameenda 10, Uhuru Muigai Kenyatta ameenda 10. Kwa hivyo mashabiki wako wakiniambia wao wataniua, mimi najua kama kifo ingekuwa inakataa mtu, Moi angekufa, Kibaki angekufa, Kenyatta angekufa. Kwa sababu gani? Walikuwa na pesa. Kifo hainunuliwi. Na mimi najua one day one time nitakuja kukufa tu, hata kando na siasa. Kifo yangu mimi najua iko, na mimi na kifo ni makazi. Biblia inasema ya kwamba mwanadamu kuzaliwa ni bahati, lakini kukufa ni lazima. Kwa hivyo mimi kukufa, mimi siogopi. Na mimi nataka nishauri wale viongozi ambao wako UDA, wale wanatumia power vibaya. Tumeona Didmus Barasa, mbunge wa Bungoma, aliua mtu, na hiyo kesi imeenda hivi, watu wa hiyo familia wajapata haki yao, imetupiliwa mbali. Tumeona kesi mingi zimetupwa. Basi mimi nataka niambie wale vijana ambao wanatumika kwa UDA, wengine wanapost nimekufa, wengine wananipigia simu sijui wataniua. Mimi nataka niwashauri, serikali ya William Samoei Ruto sio serikali ya kwanza kuwa na opposition leader. Moi alikumbana na opposition leader ya Raila Amolo Odinga. Kenyatta alikumbana na opposition leader ya baba ya Raila Amolo Odinga. Uhuru Muigai Kenyatta amekuwa akikumbana na opposition ya Raila Amolo Odinga. Na wewe pia Uhuru Ruto, wakati umeingia kwa government, kuna Raila Junior ambaye amezaliwa ambaye anaitwa Nuru Okanga. Lazima pia wewe ukubali na mambo opposition. Na mimi nataka niambie wafuasi wa UDA, hii mambo naongeanga ni mambo inasaidia Kenya mzima. Nikianza kuongea mambo kuhusu mambo ya security, sijasema wakuje wanilinde. Mimi ile kitu najua Mungu ndiye ananilinda. Zaburi 27, Bwana ndiyo nuru yangu, nimuogope nani? Nimuhofu nani? Watenda mabaya watakaponikaribia watajikwaa, wataanguka. Zaburi 127 verse 1 inasema ya kwamba watakaolinda mji bila mimi wanafanya kazi bure. Kumaanisha ya kwamba hata William Samoei Ruto wewe mwenyewe hata ukiandika bodyguard 100,000 kwa mwili yako na Mungu asihusike, unafanya kazi bure. Hiyo ni maandiko, sio mimi. Kwa hivyo nchi yetu ya Kenya lazima tutafute mbinu ya kuendesha nchi yetu ya Kenya.
Nimeona Sakaja ameingia, ameanza kusema oh, sijui watu wanapiga kelele usiku town, sijui hizo baa zifungwe, sijui makanisa kesha zinapiga kelele, sijui yani mnataka kutupimia mpaka venye tunaabudu Mungu. Juu mko kwa mamlaka, mko kwa power. Ujue hao huyo Mungu ambao unakosoa, wale wachungaji ambao wanaweka kesha hapo town, wanalilia Mungu siku na mchana. Wanaweza amua wafunge wiki mzima, na ninaamini hamtakuwa kwa hiyo uongozi. Msianze kucheza na mambo ya Mungu. Msianze kusema ati wachungaji wanaopigia kelele. Na hao wachungaji ndio mlitumia mkaingia kwa power, wakina Ole Sapit. Saa hii wamenyamaza juu wameshaweka pesa kwa mfuko, wako sawa. Kuna wachungaji ambao wanafanya kazi ya Mungu na biashara, nao ndio wakina Ole Sapit. Wako wapi saa hii waongee kuhusu hiyo mambo ya kelele? Sakaja alisema hata kesha makanisa zingine zitafungwa, hakuna kesha. Na hizo makanisa ndio mlikuwa mnaenda ndani mkipiga magoti kwa madhabahu. Alafu saa hii mmegeuka hizo makanisa. My friend, mmekanyaga mahali pabaya. Neno la Mungu halichezewi. Msifanye neno la Mungu kuwa karata. Hao wachungaji ndio wataukanyika wafunge kutoa Ole Sapit, au ni wakora. Wameingia Freemason, wanaabudu pesa. Kuna wale wachungaji ambao wanaabudu Mungu kwa roho na ukweli. Akifunga siku moja, wewe hauko. Kwa hivyo naambia Sakaja, tafuta mbinu nyingine. Au vijana ndio walikuweka kwa uongozi. Au wasichana ambao unakashifu wanapiga kelele, sijui wanapanga line hapo town. Au wasichana ndio ulikuwa unawanunua, unawaweka juu ya trailer wana dance kuanzia asubuhi mpaka jioni, unawapatia 500. Leo hii umeona ni wabaya. My friend, 2027 wamekungoja. Na wewe sio gavana wa kwanza Nairobi. Kidero amekuwa gavana hapa Nairobi. Mike Sonko akaingia, Anne Kanini akaingia. Kwa hivyo wewe sio wa kwanza pia gavana hapa Nairobi. Hautakuja kutupimia. Tutafanya jinsi katiba inasema. Hiyo mambo ya kelele wachia watu wa neema ndio wanashughulikia na hizo maneno. Fanya kazi yako ya gavana, watu wa neema wafanye kazi yao ya neema. Kuna license inakatwa. Au watu wamekata license. Hizi makanisa unaona unasema zinapiga kelele, wachungaji wamekata license. Na huduma, ukiona mtu ameweka mahali huduma, amegharamika. Usifikirie huduma ni mchezo. Unajua nyinyi hamuende makanisa, mnaendanga mnakuta madhabahu iko sawa. Sasa mnafikiria huduma, unaweza amka asubuhi na ujiwekee kanisa pale uanze kuita Mungu. Huduma ni kipawa na ni neema kutoka kwa Mungu. Ni watu wangapi ambao wameanzisha makanisa bila plani na wameanguka kwa nyumbani, wamebackslide. Uokovu ni gharama, lazima ulipie uokovu. Msifikirie wale wachungaji wanaweka makesha wanalilia Mungu, mnaanza kusema wanapiga kelele. Hao hao wachungaji ndio watawang'oa kwa viongozi, kwa uongozi. Ndio wataongea na washirika wao, kwa sababu mmeanza kuwadhulumu. Mimi nataka niambie William Samoei Ruto, kwa sababu Martha Koome alisema wewe Mungu ndiye amekuchagua. Wewe ni kiongozi kutoka kwa Mungu. Evidence ya Raila Amolo Odinga ilikuwa hotea. Tena president kutoka kwa Mungu ndio ameungana na governor wa Nairobi kuanza kupiga makanisa vita. Mimi nawahurumia na chuma yenu iko motoni. Huyu Mungu hachezwi. Utacheza na mtu mwingine, lakini Mungu ambaye tunaabudu, hata mimi personally naabudu Mungu. Hakuna mtu anaweza nishinda kwa prayer intercessor. Naabudu Mungu kwa roho na ukweli. Every Sunday saa 10 niko Morning Glory. Kwa sababu hii kazi nafanya bila Mungu siwezi toboa. Lazima niweke Mungu mbele. Na ndio nimesema Zaburi 127. Bwana anasema asipolinda mji, wale watakaolinda wanafanya kazi bure. So wale wakina Sakaja ambao hamuombi na ambao hamjui kanisa ni nini, ati mkijaribu mmeenda kwa sarakasi mwingine akaapa anaitwa Manyuru, umeenda kupigia hapo magoti sarakasi. Hiyo sio kanisa, hiyo ni biashara. Na mimi sina uoga ya kusema Manyuru nafanya biashara. Hiyo ni ukweli. Wachana na biashara, abudu Mungu kwa roho na ukweli. Atu ni mtu akuje kwako anunue kofia alale nayo. Ndio. Hata Yesu mwenyewe alifanya miujiza lakini hakuuza kofia na matishati. Wacha kufanya biashara. Tunajua wale watu wachungaji wanaabudu Mungu kwa roho na ukweli. Tunawajua. Na naweza hesabu hapa Kenya wako wale ambao wamejituma kwa Mungu.
Na tunajua matendo yao. Namalizia kuambia hii serikali, na ninashauri viongozi ambao wako na tamaa, hawa viongozi ambao tumechagua kuanzia kwa MCA mpaka MP mpaka governor, women rep, senator, ni watu wa tamaa, hawawezi saidia mwananchi wa kawaida, wameweka tumbo mbele. Hustler Fund ndio hii imekuja, apply mpewe, mtapewa, tuone itawasaidia nini. Tafadhali wale viongozi ambao wakaazimio, kwa sababu safari yetu inaanza Januari, kama unaona ni ngumu uwezane na maandamano, toka uende UDA mapema. Tunataka tutembee na wale watu ambao wako na msimamo, wale watu ambao wamekamilika, wale watu ambao wanajua wanafanya nini. Hatutaki watu wa kutuletea vipimo. Na nataka niambie William Samoei Ruto, wacha kupanga Raila kwa kazi yake. Raila Amolo Odinga anajua ile kazi anafanya. Maandamano ndio the best, na mwananchi anapenda, na mimi napenda maandamano. Siji nimekaa bila kunuka tear gas, na mimi nataka upige order kwa hiyo kampuni ya tear gas, kwa sababu watu watafutwa kazi, zikuje zitumike. Hiyo ni pesa yangu, hiyo ni ushuru. Mimi siogopi tear gas, tuko tayari na tumejipanga. Na mtu ambaye anasema Raila Amolo Odinga ameogopa Ruto, hata Raila hakuogopa Moi, akafungwa 9 years. Thank you very much.